Okay, students, today we are going to talk about matter. So we have to ask ourselves the meaning of matter. Lazima tujue ni nini maana ya matter. Matter is anything that can occupy space and has got mass. So matter has got two main ideas. Now the first idea kwamba it must have mass, and the second thing, it must occupy space. Mass ina maana mada, tunaposema matter tunamaanisha mada ni kitu chochote ambacho kina uzito alafu vile vile kina uwezo wa kuchukua nafasi, ndo matter. So anything that occupies space, it means that it has got a real existence. We say it has got a real existence. That's the meaning of something that can occupy a space. Now, can we see some of the examples of things that have mass and occupy space? I mean, example of matter. We have got different things that has mass as well as can occupy space. Example of these things, example chalk. We can say chalk is a matter because it has got mass and also it can occupy space. We have got water, books, and very, very many things. All of these we call them matter. After looking at the meaning of matter, we are going to look at the states of matter. We have got three states of matter. We have got three of matter. And these ones are, we have got solid, we have got liquid, and we have got gas. Solid as one of the states of matter. This state composed of all materials that have definite shape and size. So anything that has got definite shape and size is solid in nature. And also we have got materials that they have no definite shape because they take the shapes of the container. These are liquids. As well as gases are also the state of matter. They don't have definite shape, but they can easily be compressed. These gases. Example of solid as part of matter, we have got, these are things that they have definite shape and size. Example, chalk. Example, table, cake. These are some of example of solid material. And material, as I said, that they have definite shape and size. You can see the shape of the chalk, and you can find that the chalk has got somehow spherical in shape. The size also, you can know the size of the chalk. Also the table, it is easy to know. But liquid, vimiminika ni vile ambavyo havina nini, havina definite shape. They take the shape of the container. Kwa mfano ukichukua maji afu mimine ndani ya nini, ya chupa, na maana yale maji yanaenda kuchukua the shape of that container, the one you are taking water inside. Gas, example of liquids, we have got water, we have got tea, spirit, all of these, hivi vyote ni vimiminika, are some of the examples of liquid. Let us look at gas. Gas, they don't have definite shape. Also, these ones can take the shape of the container, and because their particles are free to move, they are easily compressed. So gases, example of gases, we have carbon dioxide, we have got oxygen, we have got methane, and so on. These are all examples of gases. After looking at that, we are going to look at the changes that are taking place in change in states of matter. Matter can exist in solid, matter can exist in liquid, as well as matter can exist in gas. But when we are going to look at changes in states of matter, this means that these states matter can exist from one form to another form, also from this form to another form. For example, matter can exist in solid, which can be converted to liquid, as well as to gas. This is change in state, which means we have changed the state from solid to liquid, from liquid to gas, and that is all we mean By saying change in state of matter. Yaani mada ni vitu ambavyo vinaweza vikabadilisha kutoka form moja kwenda form nyingine. Kama ni solid, unaweza ukamtoa kwenye solid ukamrudisha kwenye liquid. Kama ni liquid, unamtoa kwenye liquid unamleta kwenye gas. Sasa inapotoka kwenye liquid kuja kwenye solid, kuja kwenye gas, ina maana inaenda kwenye process fulani au inahitaji some heat in order to convert this one to this one. Also from liquid to gas, ina maana lazima apply some amount of heat. Let us look either the conversion. Labda tuna solid. Kwa mfano tumechukua labda maji ya barafu yaliyoganda. Maji yaliyoganda ya barafu. Tunataka tuiconvert iwe liquid. Tunachokifanya ni nini? Unaweza uka apply heat. Hapo unaweza uka apply heat. Ina maana kama ni maji ya barafu ambayo ni ice solid, kwa sababu maji ya barafu ni ice, ni solid, yameganda yale. Kwa hiyo tunataka tuyayeyushe yawe maji. Tuna apply heat. A certain temperature inakuwa kwenye liquid. Tunaelewana mpaka hapo? Ikishakuwa liquid, sasa tunataka tuitoe kwenye liquid tena tuipeleke kwenye gas. Iwe kwenye mvuke. Lazima tena tu apply a certain amount of heat. Ina maana hapa tuna apply tena heat. Kwa hiyo ina maana hapo tayari tumeshaanza kuchange state. Ilikuwa solid, tunampeleka kwenye liquid, ina maana tunamheat. Tunapotoa liquid tuweka kwenye gas, tuna apply heat. Kwa kwenye gas hapo tumesha convert from one form to another. Also vice versa is true. Tunapomtoa kwenye gas, ushampeleka kwenye gas, tunaporudisha kwenye liquid. Ina maana tunafanya cooling. Tunaicool. Unapotaka kumtoa kwenye gas, tunamrudisha kwenye liquid. Tuna hii state, change of this state, ina maana tuna cool. Ikishafika kwenye liquid, tunataka kumrudisha tena kwenye solid. Tunafanya cooling tena. Labda tunachukua yale maji tunaweka kwenye freezer, yana freeze. Yaki freeze yanatengeneza solid. So tuna cool. Are you together? Are you together? So kuna change of state ambayo hapa tumeona kwamba inatoka kwenye solid na kwenye liquid alafu mwishoni inaingia kwenye gas. Lakini inatokea situation where unaweza kuconvert state moja ya solid inaenda moja kwa moja mpaka kwenye gas without passing through liquid. Tunaipiga moja kwa moja from liquid to gas either by heating. This process of converting or changing this form from liquid direct to gas inaitwa sublimation. Inaitwa sublimation. Ina maana tumeconvert direct liquid state imeenda moja kwa moja kwenye gas kutengeneza nini? Solid kwenda moja kwa moja kwenye gas by heating, a process inaitwa sublimation. So the temperature, tunapozungumzia hapo, tuzungumzie mambo ya temperature. Nimewaambia kwamba tunapotaka kuheat solid kwenda kwenye liquid, kuna temperature ambayo inahitajika, ambayo ndio maana nimesema hapa kuna heat, kuna temperature ambayo inahitajika kumtoa solid kwenda kwenye liquid. Hiyo temperature na solid, there's a temperature which is needed to change it to liquid, and this point is called boiling, no, melting point. There we have converted a liquid, maybe let us say this is ice. We want to convert ice into liquid, maji ya kawaida. Ina maana point au temperature fulani itahitajika kumconvert huyu amena itaenda kwenye melting point. But when we take it from liquid tunaipeleka kwenye gas, hapo itahitaji boiling point. After looking at all those, let us now see the particulate nature of matter. Particulate nature of matter. Matter, kama tumesema, ni anything that has mass and also can occupy space. Now tunaanza kuangalia the particulate nature Of matter. Tunaposema neno particulate tunamaanisha kwamba matter, when I say matter I mean solid, liquid or gas, a substance. Ina maana they are particle in nature, kwamba they possess particles inside. They possess particle inside, and these particles are in random motion. They can move from one position to another. It depends in which state, kwamba kama ni liquid, particles are in which motion, how scattered are they. Ukiangalia kwenye gas unaangalia zile particles zimekuwa scattered how. Ukiangalia kwenye solid unaangalia zile particles zimekuwa scattered how. Now when you say particle nature of matter, I mean in matter tumeona kwamba kuna particles ambao hizi particle zinakuwa in motion. In motion. For example, unaweza ukachukua pollen grain uka drop in water. Pollen grain uka drop ndani ya maji. Sema this is water. Ukachukua pollen grain uka drop ndani ya maji. Pollen grain ina particles. Those particles will start to spread. Zitaanza kuspread, utakuta zime spread randomly inside the water. Zime spread randomly inside the water. This is one of the evidence kushow kwamba particles or matter ime possess some particles inside, and ambazo hizi particles zipo katika random motion. Are you together? Now let us see how they are being distributed in these states of matter. For example, tuanze kwenye solid. How are these particles distributed in solid state? Solid state, as we have said kwamba zina definite shape and size. The particles are closely attached to each other. Kwamba in solid state the particles are close to each other, as I have drawn here. Kwamba unakuta hizi ni particles, hizi ni particles. Kwamba in solid state tunavyoona kwamba particles hizi zinakuwa close to each other, kwamba zinakuwa zimeshikana kwenye solid state. Kwa hiyo hata ile movement, kwamba random movement kwenye solid state inakuwa ni ndogo, haziwezi zika move randomly kwa sababu they are in contact, zimebanana inside solid material. Also tuangalie in liquid zinakweje. Hizi particle in liquid zinakweje? The particle in liquid are not closely packed but somehow far away from each other. Ziko far away from each other, which means they are very easy to move. They can easy to move. Kwa hiyo unakuta huyu inaweza ika move from here, they move randomly. Inaweza kaja huku, kaja huku, huyu akaja huku. Kwa hiyo they can move randomly. This is liquid state. Ina maana the particles are not tightly closed. Ziko partially closed. Kwamba zina uwezo wa kumove from different region at random motion. Nasema at random motion. That is in liquid. What about in gas? Gas particles are far away from each other. Very far away. Kuna zile particles, they are very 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 far away from each other as compared to this. The tofauti uliopo kati ya huyu na huyu kwamba particles kwenye gas, they are very far away from each other. Ziko mbali mbali sana tu. Lakini hapa sio mbali sana, ila somehow very close, but hazijaachana sana. Lakini kwenye gas unakuta zile particles zimeachana sana. This phenomena I was explaining here was proved by somebody called Robert Brown. Alikuwa anaitwa Robert Brown. The phenomena ya kuexplain hizi distribution of particles inside the matter, how are they distributed, zipo katika motion gani, distance gani, ilikuwa proved by somebody alikuwa anaitwa Robert Brown. And this phenomena, hii phenomena inaitwa Brownian motion. Brownian motion. Are we together? Inaitwa Brownian motion. So after looking at this Brownian motion, let us see an example. You can consider a person, mtu akajipulizia labda perfume hapa, lakini mtu wa pembeni labda katika distance fulani anaweza akasikia harufu ya ile perfume.
Ina maana yake ni kwamba ile perfume ni kama ni gas, kwa sababu ina particles ambazo tumezungumzia hapa. Unaweza kukuta mimi nimejipulizia perfume hapa, lakini mtu ambaye yupo kule au yuko huko nyuma anasikia harufu ya perfume. Ameisikiaje? Ina maana zile particles ambazo ziko ndani ya ile gas zimeanza kumove randomly, zimeanza kuspread from distance, zimeanza kumove kama tulivyoona kwenye gas kwamba particles are spreading. Kwa mtu wa kule nyuma anaweza kasikia harufu ile ya perfume. Ina maana hiyo sasa ni one of the proof kushow kwamba particles or this matter consists of particles. Hiyo process inaitwa diffusion. That process is called diffusion, which states that is the movement of molecules from a region of higher concentration to a region of lower concentration. Nikichukua perfume nikajipulizia hapa, ina maana hapa nilipo kuna high concentration of perfume, ile harufu it is concentrated hapa mimi nilipo, lakini kadri zile particles zinavyozidi kumove, ile concentration inapungua. Are you together? Yeah, jinsi zile particles zinazidi kumove, ile concentration yenyewe inapungua. So hiyo ni na nilikuwa naomba kama ni proof ya kushow kwamba in a matter kuna particles, na hiyo process ya movement of particles or molecules from a region of higher concentration to a region of lower concentration, we call it diffusion.